Ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Kwa jina naitwa Francis Beda Kagete, nimetoka Katavi.
Kutoka Katavi hadi Dar es Salaam, unaweza kuona ni jambo ambalo sio la kawaida. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ni nini hasa ambacho kimetokea mpaka kutoka Katavi ukafika katika kanisa hili la Omega? Lakini pia ni mara yako ya ngapi kufika kanisani hapa?
Hii ni mara ya pili.
Ndiyo.
Kwanza nilipata kwenye YouTube
Ndiyo.
mwaka majuzi, nimeendelea kufuatilia ibada ya hapa hadi ikafikia imenihamasisha kufika mwezi wa 4 mwaka jana kwenye Changu ni Changu. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika katika madhabahu hii, na hakika imetenda.
Ndiyo. Amina. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi, piga shangwe na vigelegele. Wamama sijawasikia, mupo? Amen. Hizi ni shangwe za wamama wa kanisa la Omega, na sisi sote tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ehe, Mungu ametenda nini?
Hakika Mungu amejibu. Nilikuja mimi katika shughuli zangu, nilikuwa na shida ya kudhulumiwa, biashara kukwama, nikimpa mtu au nikimkopesha kunirudishia kwangu inakuwa ni ngumu.
Ndiyo.
Nimetawaliwa na kutumikishwa na watu muda karibuni miaka sio chini ya 20 na kidogo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii. Nilikuwa naishi kijijini, katika maisha ya kijijini nilikuwa natawaliwa na panya sana katika nyumba yangu. Panya wanashambulia mazao, wanashambulia nguo, yani uharibifu kila aina.
Panya walikuwa wanafanyaje?
Basi nikatoka kijijini nikahamia mjini.
Ndiyo.
Shida ilikuwa panya wa ajabu. Panya ukitega sumu inafikia pahala panya anaruka hadi mtego. Lakini namshukuru Mungu, miujiza ya kwanza nilipotoka katika madhabahu hii, nilipofika nyumbani ndani ya wiki moja nilinunua dawa ya shilingi 500, panya wote waliisha.
Ndiyo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia tena kanisa la Mungu. Mungu amejibu.
Mara ya pili nilikuwa nikifanya biashara ilikwama ndani ya karibuni miezi 6 haitoki. Lakini nilivyotumiwa zile picha nikazileta katika madhabahu hii hapa, katika maombezi ya Baba SS Rolinga alivyoniombea, na kweli nilifunguliwa. Yule bwana niliokuwa namdai alinilipa pesa yangu yote.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, mshangilie tena kanisa. Baada ya kuombewa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, basi aliyekuwa anamdai hela zake amemrudishia pesa yake. Ulikuwa unamdai kwa muda gani na ilishindikana vipi mwanzoni kukulipa, ama imechukua muda gani, imekuathiri vipi maendeleo ya nyumbani na hata ya kibiashara?
Biashara ilichukua ndani ya miaka 3. Ina maana tulikuwa tunafanya naye biashara, nikipeleka mzigo anaweza kutoa nusu ya pesa, kumalizia inakuwa shida. Na mimi nilikuwa nashindwa kutoka kwenye kifungo kile kwa sababu nilikuwa najua kuna amana yangu. Kwa hiyo kile kitu ndio alikuwa anakitumia fimbo kwa kunikamatia mimi. Ina maana asilimia kubwa nilikuwa kama vile tu ni mtumishi katika biashara zangu, na si yeye peke yake tu, lakini ilifikia pahala hata mtu mwingine nikijaribu naye kufanya biashara lakini nadhulumiwa, yani ikawa ni mikwamo mikwamo.
Ndio.
Ila ninamshukuru baada ya kutoka hapa nilipofika, yule bwana alinirejeshea pesa yangu yote pasipo kubaki, na sasa hivi tunafanya biashara ya bila masharti. Ninamshukuru Mungu. Nilikuwa natamani kutengeneza chombo cha uvuvi.
Ndio.
Mungu ni mwema, katika madhabahu hii hakika inatenda. Nilitengeneza chombo kwa kushirikiana na mdogo wangu mara ya kwanza mwaka jana, halafu na mwaka huu tumetengeneza tena chombo cha uvuvi. Ninamshukuru Mungu, kile chombo tulichokitengeneza mwaka jana kilivua na kikarejesha gharama zote, na hatimaye tukatengeneza chombo tena kingine cha ushirika.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, shangilia tena kanisa. Ilikuwa ndoto yake kumiliki chombo cha uvuvi na Mungu amemfanyia double double, hamiliki kimoja bali yeye kwa kushirikiana na mdogo wake sasa wanamiliki vyombo viwili vya uvuvi na vinafanya kazi vizuri. Namna gani Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega anarejesha kila kilichoharibiwa na mwovu shetani. Kuna maisha ambayo tunaishi kawaida, unaweza ukawa unadai ama unadaiwa, lakini unaona kama ni jambo la kawaida kudaiwa, ni jambo la kawaida kudai, na ukasahau kwamba kuna wakati unahitaji nguvu ya Mungu kukuondoa na kukupeleka mahali ambapo unastahili kuzipata baraka zako. Baba, kuna watu ambao wanakutazama hapa ulipo na wamekwama kwa namna moja ama nyingine na hawaoni dalili yoyote ya mafanikio. Kila wakijaribu kufanya jambo lililo jema linaloweza kuleta manufaa kwenye maisha yao wanashindwa, wanapitia changamoto mpaka wanashindwa wafanyeje. Unawashauri nini?
Kwanza napenda kuwasihi kwanza wao wa kweli, waaminifu katika ibada ya kweli. La kwanza wamtangulize Mungu. Katika madhabahu hii ina nguvu, tena ina nguvu na inatenda.
Ndiyo.
Kwa sababu toka nifike kwenye madhabahu hii, kwanza nimekuwa na amani ndani ya mwaka mzima, nina amani, nina furaha katika moyo wangu, sisumbuliwi na kitu chochote. Hakika ninawasihi wakija kwa moyo mmoja na kumwamini kwa baba yetu Rolinga nabii, hakuna jambo litaloshindikana.
Wamekuelewa na tuna imani kwamba watafanya vile ambavyo umewashauri.
Amina.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, na huku ukiendelea kuamini madhabahu takatifu ya Omega, kama ambavyo baba huyu amejibiwa maombi yake, basi na wewe utajibiwa maombi yako. Baba, hongera sana, na baba yetu wa mbinguni aendelee kukutunza na kubariki miujiza yako iongezeke kila iitwapo leo. Hongera sana, karibu, Mungu akubariki. Mbele yetu tunaye kaka mwingine ataenda kutuambia anaitwa nani na ametokea wapi. Kaka, karibu.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Kwa majina anaitwa Manase Olota,
Ndiyo.
nimetokea Kawe. Ni mara yangu sasa ya pili nasimama mbele kumshukuru Mungu. Nina shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza ni shuhuda ya namshukuru Mungu ya kwamba amenifanikisha katika mwaka wangu wa kwanza wa masomo, na nasoma bachelor. Namshukuru Mungu nimefaulu vizuri semester ya kwanza na semester ya pili. Nimepata GPA ya 3.8
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
semester ya kwanza na semester ya pili zote, yani GPA 3.8. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Ndiyo. Ni wale wote ambao wanapita darasani wanaweza wakaelewa namna gani ufaulu sio jambo jepesi, lakini kaka huyu anamshukuru Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega amepata kufaulu GPA 3.8, sio jambo la kawaida jamani. Kwa hiyo tunaweza kumpigia Yesu makofi zaidi ya hapo kwa kila ambacho ametenda.
Shuhuda yangu ya pili, Jumapili wakati baba anafundisha mahali hapa, alikuwa anasema mwezi huu, alitamka neno moja kwamba ni mwezi wa watu kupata promotion.
Ndiyo.
Mimi nilishikilia pale, nikatoka mbele na sadaka. Nikaenda mbele madhabahuni na sadaka, nikamshukuru Mungu, nikajiungamanisha. Nikasema Mungu naomba utende. Baada ya kufanya vile siku ya Alhamisi, Jumatano kwenda Alhamisi, kumbe message ilitumwa kwenye grupu la watumishi. Mimi sikujua nini kinachoendelea, lakini asubuhi rafiki yangu mmoja akanipigia simu kaniambia nahitajika nipeleke barua kwa ajili ya promotion. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata promotion.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kanisa, shangilia tena. Shangilia tena makofi zaidi ya hayo. Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega amempa kaka huyu promotion. Lakini pia sio hilo tu, aliamini katika lile neno ambalo baba yetu ametamka na likawa kama ambavyo ameamini. Hongera sana kaka, Mungu wa madhabahu hii amekutendea, na usisahau kumshukuru Mungu kila itwapo leo kwa vile ambavyo ametenda. Kaka, tuambie, kuna watu ambao wanakutazama hivi sasa, wanasoma na wanaamini sana katika uwezo wa akili zao, lakini pia wanaamini kwamba vyeti walivyo navyo ndivyo vinavyowezesha kupata kazi nzuri na hata promotion. Wewe umefanyaje na wao wafanyeje ili kuweza kufanikiwa katika maisha haya?
Kikubwa ni kumwamini Mungu, lakini lazima utafute mahali ambako ni sahihi.
Na madhabahuni hapa, madhabahu hii ni mahali sahihi, kwa sababu Biblia inasema waaminini manabii wake ndivyo mtakavyoweza kufanikiwa.
Amen. Na wewe umewaamini na umefanikiwa. Kwa nini tusimshangilie Bwana Yesu kwa makofi ambaye amemwezesha kaka huyu kupokea, kwamba ndiye atakayetuwezesha na sisi kupokea. Asante sana. Mungu wa mbinguni endelee kuutunza muujiza wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Gervais Kangwindi na mimi natoka Canada.
Ndio. Karibu sana kutoka Canada.
Najua sisi wenye tuko nje tunawafuata kwa makini sana online fasi yote, mais nilikuwa natarajia nifike nafasi, njoo siku yangu ya kwanza kufika Tanzania na kanisa ndio inaacha mimi nafika hapa.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia tena.
Nikusema kama watu wanaweza cheza na madhabahu hii, lakini madhabahu ina siri kubwa sana. Sisi wenye kuwa nje tunafaidika sana kushinda nyie venye mko hapa. Haiko rahisi utoke tu mbali juu kuye hapa, haiko rahisi. Baki kuko kitu fulani nye inaacha mtu anakuja nafasi hii.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wewe ambao unatoka Dar es Salaam unaweza ukachukulia kawaida madhabahu takatifu, lakini wale walioko mbali na hawawezi kufika kirahisi wanatambua thamani ya madhabahu takatifu ya Omega. Kwa nini usiamini hata kupitia shuhuda hii kwamba una nafasi nzuri ya kumwomba Mungu unachokitaka na akakupatia kupitia madhabahu hii takatifu ya Omega siku ya leo? Baba, karibu tuambie sasa nini ambacho Mungu ametenda mpaka umefika hapa. Ni muujiza wa kwanza, lakini pia kile unachotamani kumshuhudia Mungu siku ya leo.
Makubwa yenye nitashuhudia Mungu ni kwani sana nilipanga safari ya kuja nafasi hii, shetani alitaka kunitia vikwazo kidogo kidogo juu nibaki. Nakumbuka siku ya Monday nilikuwa nikitembeza gari, plaque yangu ikianguka, na kwetu kikosa plaque wanakutia gerezani. Lakini nikimwambia Mungu nitavoyager kesho yake, sitaki wanitie gerezani, mimi nitapita tu. Wala nikusema nini nitafute, sikwenda kutafuta. Mungu anisaidia nikifika nyumbani, na kesho yake nikakamata ndege nikikuja. Lakini shetani hakuniachilia hapana. Tunafika nani Dubai. Sasa tunafika Dubai tunafanya escale hapo. Sijui namna gani passport yangu ilipotea. Sasa nasema tukuje huku, mimi nakuya tafuta passport, sina passport. Nilianza hangaika na hangaika na hangaika, nasema basi. Nikisema Mungu wa Omega unisaidie, sijui kisi nitafanya. Siwezi rudia Canada, siwezi enda Kenya, tabaki hapa hapa. Na hapa sijulikani. Ilikuwa shida kwangu. Lakini kwani Mungu ni Mungu, niliona askari ndio wanakuja na passport yangu wananiletea.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kanisa. Shangilia tena zaidi ya hapo. Yale yasiyowezekana kwa Mungu yanawezekana. Wakati ambao unawaza mimi nitafanyaje, nitatokaje, Mungu anaandaa njia na mlango wa kutokea.
Na kwangu niona ni muujiza kabambi sana. Ndio maana namshukuru Mungu. Nilifika ndani ya mwingine sikupata hata tatizo moja. Nilienda tu nikaingia, waliona mtumishi wa Mungu na nikaingia bila shaka. Ndio maana nasema jina la Mungu lipewe sifa.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia tena zaidi ya hapo. Hakika haikuwa rahisi, lakini Mungu amefanya. Je, wewe uliwahi kupotelewa na passport ukiwa safarini? Nini kilitokea? Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, lakini Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega ametengeneza njia pasipokuwa na njia. Wakati maskari wanakuletea passport, kuna faini yoyote ama kuna masharti walikupa condition kwamba umefanya hivi ni uzembe, kuna penalty?
No, baba aliniambia tu nilete vitambulisho vingine kama ni mie au kama haiko mie.
Yes.
Nilikuwa na vitambulisho vingine nikitosha nikiwapatia, akisema hakika ni wewe, uende zako.
Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi kanisa.
Nashukuru Mungu, Mungu wa Omega anatuchunga na familia yote. Tunasema jina lake lipewe sifa, na nyinyi wa ndugu wote tunawashukuru sana.
Amen. Na sisi tumebarikiwa sana kupitia vile ambavyo Mungu amekusafirisha salama hadi kukufikisha mahali hapa. Kwa hiyo Mungu aendelee kukulinda na familia yako. Endelea kuitazama Haleluya TV. Tunaamini lipo jambo ambalo Mungu amelikusudia na litaendelea kutendeka kwenye maisha yako. Na uwe mwinjilisti mwingine kwa wale ambao hawajaiona neema ya kuitazama Haleluya TV. Utuwakilishe vyema Canada. Amen. Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, shangilia tena. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida kusali mahali hapa, lakini sio jambo la kawaida. Wewe umechaguliwa na Mungu, amekuamini, Mungu amekupa neema na kibali. Mungu amekuona wewe ni wa thamani sana, na ndio maana amekuruhusu ufike mahali hapa. Endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa matendo makuu ambayo Mungu anatenda kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Shangilia tena zaidi na zaidi, kwa sababu hatustahili, lakini Mungu anatupa neema ya kustahilishwa zaidi ya vile ambavyo tunatarajia, zaidi ya vile ambavyo tunafikiria kama wanadamu. Mbele yetu tunaye mama mwingine ambaye Mungu amemtendea. Mama, karibu, tuambie unaitwa nani na umesimama kwa sababu gani?
Amen. Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Naitwa Lucy Wenga. Jina la mbinguni naitwa Messi. Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Huyu ni mwanangu.
Ndio.
Huyu mwanangu nilimzaa nikiwa na miaka 40. Jua lilikuwa limeshazama, lakini nikasema Mungu, nikumbuke hapo, ndo nimemzaa na wawili. Na mimi na miaka 50. Yeah. Sasa nilikuwa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu, anapenda sana kuogelea. Sasa juzi kwenye ule mkesha wa juzi wa kujibiwa maombi yangu, mimi nilikesha hapa asubuhi.
Wakujibiwa maombi yangu.
Huyu mtoto Elia anaitwa, alikuwa anaenda kushindana kesho yake ya Jumamosi ilikuwa asubuhi. Nikatoka hapa nikamwambia Mungu, nataka mwanangu ashinde. Walikuwa anaenda kushindana na shule moja inaitwa Latham. Kwa hiyo wakaenda asubuhi, nikawahi hapa, nikatoka, nikawahi, nikampeleka, wakaenda, akaenda, wameshinda na amepata hizi medali 3.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, shangilia tena kanisa kwenye mkesha ule wa kujibiwa maombi yangu.
Yeah.
Mama huyu ameshajibiwa ombi la kwanza. Unaweza ukaona kwenye runinga yako, hii ni picha kijana wake Elia akivalishwa medali ya kuogelea akiwa mshindi kabisa na amepata medali 3. Unaweza kuona kwamba ni jambo la kawaida, lakini ni baada ya mama huyu kuomba na kusihi Mungu kupitia kipaji cha mwanaye aweze kuwa mshindi, na hakika ameshinda. Ehe, alivyopata medali kawaje? Ulikuwa unajisikiaje mama?
Nilifurahi sana kuona kwamba mwanangu ameshinda. Na hizi medali nyingine ni kuanzia mwaka 2021, 22, 23 alikuwa anapata hizi zote. Mpaka sasa hivi anazo 9.
Wow. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi kuanzia mwaka 2021 hadi sasa anazo medali 9. Unaweza ukaona.
yeah, anazo 9. Kwa hiyo jamani, tuwapende watoto wetu vipaji. Kwa hiyo mkitaka kujifunza kuogelea yuko hapa.
Amen.
Amen.
Amen. Tunaomba tumsikie Elia kidogo.
Morning, church.
Morning.
My name is Elia Peter Wenga. I am in grade 4 and I am 10 years old. My talent is swimming. As you can see, I got 3 medals here. I got gold, second, second. My aim is to win.
Yeye kila siku ni mshindi. Amen.
Thank you.
Anaitwa Elia, anamshukuru Mungu amepata medali 3. Haikuwa rahisi, lakini Mungu amemshindia katika wale wote waliokuwa wanafanya Mashindano. Tunamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii takatifu ya Omega, kijana huyu anaendelea vizuri kwenye kile kitu ambacho anakipenda. Anaamini kwamba Mungu anamshindia na kila siku anakuwa mshindi. Wewe watoto wako unawapeleka kwenye madhabahu gani ili kutengeneza vipaji vyao? Wengine wanatumia nguvu za giza, wengine wanatumia nguvu za waganga na washirikina, ila ukimwamini Mungu hakika na wewe mtoto wako atapata ufaulu katika kile jambo ambalo analifanya. Mwamini Mungu ndipo utakapopata kufanikiwa. Mama, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wako na kwa ajili ya ushindi huu ambao amejipatia. Sasa kuna wazazi wengi sana wanakutazama hivi sasa na pengine wanawaza kwamba mtoto wangu anapenda kuimba, mtoto wangu anapenda kupiga vyombo vya muziki, lakini yamkini hawawalei katika njia zile za vile vipaji walivyonavyo. Wewe unawashauri nini kulingana na vipaji vya wanao, lakini pia kulingana na njia sahihi ya kuweza kulea kipaji walichonacho?
Ya kwanza, wamama, watoto wetu wanapenda mambo mengi sana. Kwa hiyo mwache mtoto achague anachokipenda. Kuna mwingine anapenda kuogelea, mwingine anapenda kuchora, mwingine anapenda vitu vya aina mbalimbali. Mwache uone anataka nini. So tunamkazania. Kama mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kuwa pilot.
Yes.
Babangu akanikatisha tamaa. Yaani baba alikuwa anahubiri hapa madhabahuni, kuna vitu vingi anagusa. Basi nikakatishwa, akili ikachanganyikiwa, nikahamia kufanya vitu vingine. Sasa na hiyo sipendi itokee kwa watoto wetu wa sasa hivi. Jamani, tuacheni watoto wafanye wanachokipenda. Kama anapenda kuwa polisi, mwache awe polisi. Akiwa anapenda kuwa sijui nani, mwache hivyo.
Amen. Mpe nafasi mwanao aweze kuwa kile anachokitaka. Vipi kuhusiana na madhabahu takatifu ya Omega?
Jamani, madhabahu inatisha. Baba akiwa anaongea tuwe tunashika. Unapoambiwa pokea, unapokea. Mi waga napokea. Yaani ni hivyo jamani, baba anachongea hapa ni hivyo hivyo jamani, ni haki na ni kweli.
Amen. Kila anachokitamka mtumishi wa Mungu kimebeba hatima yako. Kipokee, kiamini, kitatokea na kwako. Mama, hongera sana kwa ajili ya kijana wako, na hakika Mungu wa mbinguni aendelee kumpigania hadi pale atakapofanikisha kipaji chake katika miaka yake ya ukubwa. Kanisa, endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mbele yetu tunaye mama mwingine. Mama, karibu, tuambie unaitwa nani na umetokea wapi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Ana, natokea Kilombero.
Ndio.
Nilishawahi kuja hapa Jumatatu iliyopita ya mwezi wa 9 tarehe 25. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza.
Ehe.
Nilipokuja hapa kuna jambo mimi lililokuwa limenileta kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Sasa cha kushangaza, mimi nilikuwa sijui ninavyoishi kwamba nina tatizo. Nikajiona kwamba niko mkamilifu na sina shida yoyote. Nimekuja hapa tena, nimekuja mapema kabisa, mida kama ya saa 10, nimewahi, nikawa nimekaa, nikakuta kanisa ni tulivu. Baadaye watu wakawa wanazidi kuongezeka, baadaye ikaja ikaanza. Sasa alipokuja kusimama baba kuanza kuhubiri, kwa kweli mimi sikuelewa.
Ndio.
Nikawa najiuliza, hivi kilichonileta hapa ni nini? Mbona sijui? Mahubiri yenyewe ndo haya. Yaani nikawa naona kama niko nje ya mada. Yaani asilimia kubwa mimi nilikuwa niko nje, simuelewi. Baadaye sasa alivyokuja kuanza kuomba, siku hiyo aliomba watu ambao wameibiwa sura zao zimefichwa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kufunguliwa. Nilikuwa sijui, natembea, naishi, nafanya shughuli zangu, najijua kwamba niko kamilifu na nimeokoka na miaka 3. Ninaombewa na watumishi mbalimbali, wachungaji mbalimbali, ila shughuli niliyokuja kukutana nayo madhabahu hii sijawahi.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, shangilia tena. Media tunaomba turudishie picha ile akifunguliwa. Unaweza ukaona ilikuwa ibadani kama ambavyo alikuwa anaeleza, na wakati wa neno yamkini hakuwa yeye, na ndio maana hakuweza kuelewa kile ambacho kinafundishwa. Lakini wakati wa maombi unaweza kuona namna ambavyo Mungu amemfungua. Haikuwa rahisi. Yeye amekaa akiamini kwamba ameokoka, anao Roho Mtakatifu yuko ndani yake, analifahamu neno, anajua yuko sawa, hajawahi kuhisi kama ana tatizo lolote katika ulimwengu wa roho. Lakini maombi alivyoanza, mambo yakawa kama unavyoweza kutazama kwenye runinga yako. Hem dada, tuambie, wakati unafunguliwa ulikuwa unapata hali gani?
Yaani muda baba anaanza kuombea, mimi nikajikuta tu kama naanza kukauka. Alipoanza tu kusema kwamba nazirudisha hizo picha zilikofichwa, mimi nikajikuta nakauka. Amina. Baadaye nikajikuta kuna kitu kinanikaba shingoni. Sasa kuna watu, kulikuwa kuna giza sikio, umeme ulikuwa umesumbua, umeleta shida. Lakini baba akatangaza kwamba hata kama umeme ukatike, watu kufunguliwa ni lazima.
Ndio.
Mojawapo ndo nilikuwa mimi.
Amen.
Nikajikuta shingoni nakabwa, sijiwezi.
Ndio.
Kuna wamama wakatokea wakanishika, siwafahamu, wakanishika, najikuta tu nimelegea, sina uwezo, sijiwezi, mpaka naletwa hapa.
Ndio.
Kilichoendelea hapa mimi sijui, yani sijui, yani sijui, na haijawahi kunitokea. Yani ndivyo kuja kupata fahamu, nikasema kwa kweli hii madhabahu shikamoo.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hii madhabahu shikamoo. Kwa lugha nyingine ni kwamba amesalenda, amekiri uwepo wa nguvu ya Mungu kwenye madhabahu takatifu ya Omega. Alafu baadaye ikawaje?
Baadaye sasa, baada ya kutoka hapo, nikawa najiuliza, mimi kilichonileta hapa ni kitu kingine kabisa tofauti. Hiki ni nini sasa?
Eti.
Ndo masuala haya unaweza ukasema kwamba ung'ang'anie kumtoa mwenzio kibanzi jichoni mwako, kumbe wewe mwenyewe una boriti, hujijui, unatembea nalo. Kwa hiyo
Ehe.
kupitia madhabahu hii boriti langu chomwa, na nina imani kabisa kilichonileta hapa ni kibanzi. Leo hii kinatoka hicho kibanzi kilichonileta hapa, kimebeba ushuhuda mkubwa mno. Lakini leo hii ndio siku ya kutoka hicho kibanzi, hamna siku nyingine.
Amen. Mama, kuna watu ambao wanakutazama yamkini wanajiuliza mara mbili mbili, wapi waabudu? Pengine nao wana changamoto na hawajui. Unawashauri nini?
Kwa kweli mimi cha kuwashauri ninacho, madhabahu hii ndo jibu. Huko sehemu zingine tunalelewa tu kukuza ile imani, lakini ukiwa na changamoto zako hapa ndo mwisho.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, shangilia tena. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshangilia Bwana Yesu. Hakika amini amini imeisha. Kile unachokitaka utakipata leo kulingana na imani yako.